Roho Mtakatifu ni kila kitu. Hebu piga picha, kama Roho asingekaa juu ya vilindi vya maji, Mungu angeumbaje? Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa nchi. Piga picha, Roho Mtakatifu asingemfunika Maria, angezaliwaje Yesu Kristo? Sema, kwa maana uweza utokao juu utakufunika. Piga picha, Yesu asingeongozwa na Roho kwenda jangwani, angemshinda yule joka mnayemwona kwenye sinema. Sema akaongozwa na Roho kwenda jangwani. Piga picha, Roho Mtakatifu asingemjia Petro siku ya Pentekoste. Petro mnyonge mnyonge, mvua samaki, angewahubiri maaskofu waliovaa majoho makubwa. Piga picha, bila Roho Mtakatifu kuwa juu ya Stefano, angewashinda yale makanisa matano. Sema hawakuweza kushindana na ile roho iliyokuwa ndani ya Stefano. Piga picha, Roho Mtakatifu asingekuwa juu ya mitume. Piga picha tu. Kwa Mungu anaumba kwa Roho, Yesu anazaliwa kwa Roho, Yesu anaongozwa na Roho, mitume wanapokea Roho, Yesu anashinda jangwani kwa Roho. Na Biblia inasema Roho wa Bwana akamfufua Kristo. Kumbe hata ufufuko ni Roho. Wapendwa, Roho Mtakatifu sio kitu bali ni nafsi yenye sifa za persona, nafsi hai. Ndio maana anaitwa mwalimu. Hii meza haiwezi kuwa mwalimu, ila mwalimu anaweza akaitumia meza. Anaitwa mwalimu, anaitwa mfariji. Roho Mtakatifu ni nafsi. Anaitwa mkumbushaji, anaitwa mwombeaji. Sema tena hutuombea kwa kuugua kusikotamkika. Anaitwa mtia uzima, anaitwa msaidizi, anaitwa njiwa, anaitwa kidole cha Mungu au chanda cha Mungu, anaitwa mafuta, anaitwa moto. Ndio maana waombaji huwa mnapiga, nasema leo tunapiga fire. Mnapopiga fire maana yake Roho Mtakatifu. Fire. Kiti cha askofu fire, cha msaidizi fire, inakokaa msifuni fire, anakokaa Barnaba fire, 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 haya, fire. Ile sio uzushi, ile sio uzushi, kwa sababu kanisa lilianza na fire. Kwa mwe mnapiga fire vizuri, wanasumbuliwa na vijitu vijinga vijinga, sijui panya, paka, wachawi, wajinga. Piga fire, piga fire. Na ndio maana leo tumetandika nini? Fire. Mwangalie jirani yako, mwambie piga fire. Unateswa na watu, piga fire. Ukianza safari piga, ukiingia ofisini, shambani, duka, ujasiriamali, sokoni, genge, cherehani, baskeli, pikipiki, pancha, piga fire. Dawa ya moto ni piga fire, piga fire. Zikashuka, zikashuka kama ndimi za moto, zikashuka juu yao kama ndimi.
Sinaona na mimi hapa na fire mbili. Piga fire. Piga. Yeah. Anaitwa upepo. Anaitwa upepo. Na tungekuwa na muda tungeangalia Injili ya Yohana. Anasema upepo huvuma upendako, upepo huenda upendako. Pale anapomwambia Nikodemo, sema nini, nitarudije kwa tumbo la mama yangu nizaliwe upya? Hii kitu bwana, ipo ya mwili na ipo ya roho. Upepo huvuma. Bwana asifiwe. Ndio maana anaitwa Mwau Mwelu. Mwau ndio mwau, wale ambao sio Wanyiramba. Upepo mwelu kwa Kigiriki pneuma, na wale waliosoma udaktari pneumatology. Sio mpaka kifua, bano kifua, refu, pumu, pumu, upepo. Njoo kwetu Roho mfariji, tufundishe ya mbinguni, tuwe watu. Njoo, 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 njoo. Unamuhitaji hata uwe nani, hata uwe askofu, hata rais wa nchi, tusidanganyane. Hata tajiri, tusidanganyane. Tajiri bila Roho Mtakatifu imekula kwako. Mfalme bila Roho Mtakatifu imekula kwako. Cheo chako na kofia yako bila Roho Mtakatifu imekula. Unamhitaji kwenye kila eneo na kila kazi. Kama Mungu aliyomhitaji Yesu azaliwe, kama Mungu aliyomhitaji kanisa lizaliwe, kama Mungu aliyomhitaji uumbaji utokee. Sembuse mimi na wewe, sembuse. Kuna watu wanatishia wenzangu, elimu yangu, hela zangu. Elimu yangu. Kama una elimu usife. Na elimu, hela zangu. Usiku wa leo wanaitaka roho, kesho zitakuwa za nani? Huna hela, huna cheo, huna elimu, huna umaarufu wowote, ila ukiwa na Roho Mtakatifu mbingu zinakujua. Na askofu akisema hivi, hajasema usitafute hela. Hata mimi natafuta hela usiku na mchana. Mimi ni mchungaji, ni mkulima, ni mfugaji, ni mfanyabiashara, natafuta hela usiku na mchana, ila mwisho wa siku tunafuta mbingu na nchi. Wanahitaji. Bwana asifiwe. Kila eneo. Mwaumwelunzo kunsitunzo mwaumwelu mwaumwelunzo kunsitunzo mwaumwelu kanisa mwadeni mwamanya mwaganga.
Mwa Kilisito, Mwishule, Mwang'inya, Mwasumba, Mwananso, Mulumbi, Munzala, Mukwaya, Mwamwelonzo kwetu zo. Kwenye kuimba unamhitaji. Ogopa kwaya inayoimba kwa kutumia bangi au gongo. Kuna jamaa alikuwaga apigi gitaa bila kupiga cha Arusha. Sema nitaimba kwa akili na nitaimba kwa roho. Kuomba unamhitaji. Sema, nitaomba kwa akili na nitaomba kwa sema, nitawamwagia wana wa Israeli roho ya maombi. Kunena kwa lugha unahitaji Roho Mtakatifu. Kuna watu wanaiga kunena kwa lugha, msiwe mnaiga mpaka upate roho. Sio hawa kina Jaki hao. Kina Jaki mara nyingine wanatupiga fiksi kabisa. Wewe wasikilize vizuri tu utasikia Uliampiti Kokilangi Wembere Mgori. Kumbe anataja majina ya vijiji. Sasa kama Jaki amealikwa semina Songea, nani anajua Uliampiti? Nani anajua Nkokilangi? Nani anajua Wembere? Nani anajua Mgori? Akichekicheki anaona sura za Kinyiramba kama hazipo hapa semina, na acheki na za Kinyaturu hazipo, anachomeka pale Uliampiti, Kokilangi, Wembere, Kike, Mgori. Unajua kanisani bwana, kuna kweli na fiksi nazo zipo. Sasa umkute sasa, aidha aliye mbele hana roho, atawapiga kibomu. Unaona hawa ni Wayahudi tu, ni Wayahudi tu, Wayahudi tu. Lakini waliposhukiwa na kile kitu cha juu, wanaongea lugha ya Kiarabu, Kilibya, Kiasia, Kimesopotamia. Hawaijui, hawajaisomea, hawajakaa huko. Na ndio maana tukasema, Biblia ikasema kunena kwa lugha kuna mfaa zaidi na kumjenga na kumnufaisha anayenena nafsi yake. Kama unanena mbele yetu, aidha awepo mtafsiri au piga lugha ambayo nitaielewa, usinipige kibomu. Hata mimi huwa nanena sana, naweza nikanena saa nzima, mama anafahamu, lakini nanena chumbani kwangu, sababu kuna wakati unaombea kwaya hauhitaji mama askofu ajue na naiombea nini msifuri. Kwa hiyo ninapiga mambo yangu rasa parafu rasa risi, sasa ile fu ni msifuri. Wewe vipi bwana? Sasa kuna nijenga mimi, kuna jenga kanisa, mambo ya sirini. Ukinena mbele ya watu, Biblia sio mimi, mfasiri awepo. Biblia haijapinga kunena kwa lugha, lakini angalia, wewe huwezi ukakuta watu wanafanya operation ya mzazi stendi ya zamani. Kunena kwa lugha ni kuzaa, unapigwa ndani kwa ndani. Bwana asifiwe. Kuhubiri Kila kitu kinahitaji Roho Mtakatifu. Kuhubiri inahitaji Roho Mtakatifu. Sema Roho Bwana yu juu yangu kuwahubiri watu habari njema. Huwezi kuwa bila Roho Mtakatifu hapa, utoboi. Utoboi hapa. Utashangaa unabaki tu cathedral ngumu, cathedral ngumu, cathedral ngumu. Roho yako ngumu, pokea Roho Mtakatifu. Kuhubiri, kutenda miujiza. Roho Bwana yu juu yangu ili kuwafungua walio. Miujiza ni Roho Mtakatifu. Sasa kuna wajinga wananunua nguvu Nigeria. Kuna wahubiri wa ajabu sana. Ili upendwe, uchaguliwe, kanisa lijae, sadaka izidi. Unaenda Nigeria, mtu anahubiri, wewe ufuatilieni kwenye TV, hakuna Jesus. Fuatilieni wanangu. Unakuja hapo tumbo lako nini au goita au nini, kweli itaondoka. Lakini anafanya hivi na nyinyi mnafurahi. Wakristo hawaangalii shida kuondoka. Wakristo wanaangalia kwa jina la nani. Mnaifuata miujiza kuliko mtenda. Uwe mwaminifu hata kufa. Ukifa nami nitakupa taji ya. Dunia imeharibika sana. Anakuwa na aina fulani ya mavazi, aina fulani ya pete, aina fulani ya leso, saa fulani hashikwi mkono, anashikwa muda fulani, na akitaka kuhubiri abonyeze kipua ukicha. Mnalogwa nyie, mnalogwa kweli. Na mtu akifungua hema hapa, mnapenda kweli. Pole. Uongozi unahitaji Roho Mtakatifu. Nasema Roho wa Bwana akamwacha Sauli mfalme, akashindwa leadership, akamwingia Daudi, kijana akawa super, miaka 17. Tumpate wapi mtu kama huyu mwenye akili na ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Yusufu. Siku hizi tunapotafuta kiongozi tunatanguliza vitu vya ajabu. CV, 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 CV taku CV. Anatokea wapi? Anatokea wapi? Wa wilaya gani? Wa wilaya gani? Mtu asikudanganye bwana. Iwe mambo ya kiroho, iwe mambo ya Kaisari, amini usiamini ninachokwambia, ukimpata mtu na Roho Mtakatifu, hata kodi poa, biashara poa, kampeni poa, chakula poa, elimu poa. Tunahitaji mtu aliyetoka kwa Mungu. Usidanganywe na mtu yeyote. Na ndio maana hata viongozi wenu huwa wanaapa kwa kutumia nini? Na mimi nashukuru sana Tanzania inaapa kwa vitabu vya dini, na viongozi wote wa Tanzania wanafuata vitabu vinavyosema. Aisee, ajabu sana. Tanzania ni nchi nzuri kweli. Wabunge wanafuata Biblia, wabunge wanafuata Qurani, mawaziri wanafuata Biblia, mawaziri wanafuata Qurani. Si nchi imekaa vizuri? Na bunge linaanza kwa dua. Kushinda vita na majaribu unahitaji Roho Mtakatifu. Usishinde kwa nguvu zako. Akaongozwa na Roho jangwani. Geuza mawe. Roho anampa jibu.